Lakini pia nimuombe engineer Tibe Rwakatare na yeye awe anapanda huko juu.
Nimeanguka, nimeumia, nimeshindwa kuona, nimeshindwa kwenda, nahitaji mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa mbele yenu kushukuru Mungu kwa aliyotutendea sisi kama familia. Mwezi wa 6 baba yetu mdogo, mdogo wake baba yetu anayekaa Marekani alipata ugonjwa wa moyo. Alipopata ugonjwa wa moyo, familia yake ikatuomba tuanze kumwombea. Na kweli tulileta hiyo information hapa, watu wakaanza kumwombea, akaanza kuombewa. Lakini unfortunately alienda moja kwa moja kwenye koma. Alikaa kwenye koma kama mwezi mzima hivi. Na Mungu alimsaidia kwa maombi yenu, alipona. Na kwa sasa hivi yuko vizuri, anafanya kazi zake kama kawaida, lakini bila maombi yenu sidhani kama angemake. So nawashukuru sana kwa hilo. Mwanaye amekuja hapa, nadhani atatuambia kidogo kitu gani kilimtokea babake. Sabrina, please tell us what happened to your dad.
He had a heart attack on his way home from the gym.
Alipata ugonjwa wa moyo wakati anatoka mazoezini. How long was he in a coma for?
He was in a coma for 1 month.
Alikuwa kwenye koma kwa mwezi mzima. How is he now?
He's doing better and he's working.
Sasa hivi anafanya vizuri, anafanya kazi na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Asanteni sana kwa maombi yenu. Naomba tuendelee kuombeana.
Asante sana.